Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Na leo kwenye kipindi cha Ujenzi tupo maeneo ya Goba, na huku tumekuja kuangalia maendeleo ya makazi Goba na jinsi gani changamoto wanazokabiliana nazo hasa wakazi wa eneo hili kulingana na kutokuwa na miundombinu mizuri hasa katika maeneo yao. Na kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na masofa ya kisasa. Sofa ziko nyingi mtazamaji, lakini unapotaka kubadilisha muonekano wa nyumba yako utatumia sofa la aina gani? Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Nikukaribishe sana katika kipindi cha leo uweze kujua namna gani ambapo unaweza pia na wewe unapojenga nyumba ukaangalia ni maeneo gani ambapo unaweza ukajenga nyumba yako ya kisasa ambako kuna miundombinu ambayo inaweza kukuruhusu ukajenga nyumba ambayo inakwenda na wakati. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tupo Goba. Hili ni eneo la makazi ambalo kwa jiji la Dar es Salaam linakuwa kwa kasi sana. Kuna shughuli nyingi za maendeleo zinafanyika huku, na kwenye upande wa sekta ya ujenzi na makazi pia mambo ni moto, watu wanaendelea kujenga kwa spidi. Tuko hapa Goba tukiangalia, je, maendeleo ya ujenzi wa nyumba na makazi unaendana na upatikanaji wa huduma mbalimbali ambazo watu wanazihitaji ili kuwa na makazi yaliyo bora. Na hapa tumekutana na Mr. Severini, yeye ni mkazi wa Goba. Atatuambia maisha ambayo wanaishi huku Goba, nyumba zao wamezijengaje, na wao ili mtu aweze kufika nyumbani kwake inatakiwa apite njia gani ili aweze kufika. Je, Goba itakuwa uswahilini au itakuwa maeneo ya kishua? Tutaweza kujua leo kupitia kipindi hiki cha Ujenzi. Mr. Severini, habari za kazi?
Nzuri dada, habari za kwako?
Salama kabisa, mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mr. Severini, kwa upande wako wewe Goba umekuja kitambo sana na unaiona Goba inakokwenda. Unaweza ukasemaje maisha ya Goba yatakuwaje kwa wakazi wa Goba?
Maisha ya Goba kwa ujumla ni makazi ya wastani. Nikisema ya wastani namaanisha si mabaya, si mazuri, yako kati, lakini kwa uelekeo yatakiwa yawe maisha mazuri, nikimaanisha yawe maisha endelevu. Tatizo kubwa ambalo tunalifesi Goba mpaka sasa ni swala la miundombinu kwa ujumla. Miundombinu upande wa barabara, barabara kubwa kama kubwa haina shida, lakini tukiongelea barabara za kuingia mtaani ni tatizo kubwa sana, especially kipindi cha mvua unaweza ukasikitika. Upande wa maji na tumeanza kupata maji, lakini bado ni tatizo. Maji yenyewe tumeambiwa tunapewa yanatoka kwa mita 50 50, ina maana kama huko beyond mita 50 hupati maji. Tunaambiwa ni program ambayo itakuja baadaye, hatujui ni lini. Unaona mwenzako kapata maji, wewe hauna maji. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Ujenzi wa Goba unakwenda spidi ya hali ya juu. Ukiingia ndani ukaangalia mitaa ya Goba huwezi kuamini. Watu wamejenga nyumba ni mansions of mansions of houses, lakini swala la miundombinu ya barabara ni tatizo kubwa. Yaani watu wanajijengea wenyewe kama wenyewe. Sehemu nyingine kufikika, unapita kwenye chochoro kufika kwenye nyumba ya mtu, lakini ukifika kwenye nyumba ya mtu akifungua geti huwezi kuamini kama nyumba ndio inakaa kwenye mtaa ule. Tatizo ni kubwa sana hilo, ambalo natamani serikali kama wangeliona mapema kwamba okay, Goba inakwenda spidi, watu ujenzi unakwenda spidi, kwa nini tusiandae miundombinu mapema? Ili ingewezekana. Watu wako tayari kutoa maeneo yao kwa ajili ya kupitisha njia zipitike kirahisi, lakini kitu hakijafanyika na watu wanazidi kujenga. Ina maana mwisho wa siku kutafika sehemu kutakuwa squatter. Kama hakuweza kuandaa hivi vitu mapema na kuvifanyia maandalizi, itakuwa squatter obvious. Sasa ili kusiwe squatter, inatakiwa wafumbuke macho, waje waone ni kitu gani wawahi kufanya, especially kwa upande wa miundombinu ya mitaa. Na miundombinu ya mitaa ikishakuwa sawa, Hata maji yatafikika kwa sababu main pipes za maji zinaishia kwenye barabara kuu, haziingii mitaani.
Nyumba ambazo zinajengwa Goba ni nyumba za watu kuishi maeneo ambayo hayajapimwa.
Yani kupima sasa hivi naona kama vile mtu anafanya mwenyewe kama mwenyewe individual, ambalo ni kosa kubwa sana. Nyumba zilizojengwa Goba ukiambiwa kwamba mtu amepima mwenyewe, yani kwa kufuata mwenyewe aende ardhi, alete watu wapiga wa ramani na whatever, ni kosa ambalo naamini ni kosa kubwa sana. Ilitakiwa huku hii program ianze kwamba sasa Goba watu wameshakimbilia kule, what next? Watu waanze kupimishiwa mapema. Mtu unajenga nyumba yako tayari ushapima, unapata na hati yako. Nafikiri ingekuwa kama kungekuwa na hati, ina maana miundombinu automatically ingekubalika. Lakini kama hakujakuwa na hati, hakujapimwa, miundombinu inakuwa ni ya ovyo. Mtu anauza kiwanja, huyu anaangalia huku, huyu anaangalia kule. Hakuna standard of building.
Binafsi wewe ukitaka kwenda nyumbani kwako, hapa tulipo ni Goba Center. Ni eneo ambalo limepimwa, halijapimwa. Na kama halijapimwa, Goba Center tunavyoita Goba Center ina miundombinu ya watu kufika kwenye maeneo yao, au na wewe umetoka kwenye uchochoro?
Ukiangalia kwenye ramani ya mipango miji ambayo mimi bahati nzuri nilipata kuiona, kwangu mimi kuna mtaa unakuja mpaka barabara kuu. Lakini kwa ujenzi ule holela ambao watu wanajipimia wenyewe, mtu amejenga mpaka ameziba mtaa. Kwa maana mtaa ambao unatoka, mimi hapa nilipo ni Goba Center, lakini inabidi niingilie kitu kinaitwa kwa Hawazi ndio niweze kufika kwangu, ndio mtaa utafika kwangu. Lakini ule hapa Goba Center kufika kwangu ni it's a matter of 3 minutes kufika nyumbani kwangu, lakini obviously labda nizunguke kule kwa kupitia upande wa pili nitumie kama dakika 5 kufika kwangu. Lakini ina maana huu mtaa hupo kwenye mpango miji, ramani nilipata kuiona kipindi fulani, mtaa unafika mpaka barabara kuu, lakini umezibwa. Sasa lawama tumpe nani? Uongozi uko mimi, ndio maana sometimes wanalaumu hata viongozi wa serikali za mitaa. Sitegemei kama mtu anapojenga hawamuoni. Kama wanamuona, kwa nini wasimuulize umefuata utaratibu? Kama kitu kingefanyika, usingekuwa na tatizo kama hilo. Kwa maana hiyo unajikuta mtu anatumia uchochoro iwe ni kama shortcut. Kwa barabara ya mtaa unazunguka mbali sana, lakini kumbe mtaa upo. Sasa hiyo mtu ukimwambia kama kuna jirani amejenga, ukimwambia avunje ni gharama kubwa sana, anatia hasara. Wakati anajenga sina maana serikali sizikuwepo, sio walikuwa wanamuona. Wangeweza kufanya kitu kama hicho mapema, kumzuia, okay, hapa kuna mtaa, wewe unatakiwa uishie hapa, uache nafasi hii. Hiyo kitu haikufanyika. Kwa hiyo bado nailaumu serikali kwa upande mmoja, nalaumu viongozi wa serikali za mitaa kwa sababu wapo wanaona kila siku, lakini wamekaa kimya.
Na kingine kwenye upande wa maendeleo ya Goba jinsi yalivyo, umeongelea hapo habari za maji, umeme na miundombinu mingine. Umesema kipindi cha mvua barabara ni mbovu sana. Serikali ya mtaa inaliona hilo, haliwezi kujishughulikia, au ni kwa sababu pia njia zenu pia na zenyewe haziko katika mpangilio ulio sahihi?
Ni sahihi kabisa, barabara haziko kwenye mpangilio uliokuwa sahihi, kwa sababu kama ukishaandaa miundombinu sehemu ambako kuna bonde utawekwa karavati. Karavati ina maana maji hayatakuwa shida, maji ya mvua yatapita na yataendelea kupitika. Kuna mitaa mingine kama unataka kwenda kwa Nzuluni kule, kuna bondeni ukitoka kanisa la Lutheran bonde hivi, kuna wakati kipindi mvua ikinyesha hakupitiki, wanazunguka upande wa Goba Primary School. Ni kwa sababu ya hiyo tatizo, kuna bonde. Lile bonde kama wangeweka karavati mapema, obviously sawa wanaweka, lakini sio kwenye standard ile. Ni kwa sababu ndio maana nasema serikali za mitaa si wapo, kazi yao ni nini? Wapeleke taarifa kwenye uongozi wa juu. Goba kuna wakazi wa aina tofauti tofauti. Sisi hatuishi kichama hapa, tunaishi kama Goba kama Goba, sio Tanzania kama Tanzania wengine, ili kitu walione, wakiliona itafanya kazi, na mwisho wa siku kila mtaa utaingilika kirahisi. Lakini mitaa michache unaweza kuhesabu inayoingilika, lakini nayo bado nayo ni shida, hata kama inaingilika, lakini bado pia ni shida. Ni kwa sababu tu haikuandaliwa miundombinu mapema.
Tupo maeneo ya Goba na huku tumekuja kuangalia maendeleo ya makazi Goba na jinsi gani changamoto wanazokabiliana nazo hasa wakazi wa eneo hili kulingana na kutokuwa na miundombinu mizuri hasa katika maeneo yao. Kuwepo kwako hapa Goba, na wewe umekuwa ukiwapelekea watu vifaa vya ujenzi site, hasa kipindi hiki cha mvua, unakabiliana na changamoto gani?
Changamoto baadhi ya maeneo barabara unakuta ni mbovu, usafiri magari hayafiki kwa wakati.
Kwa hiyo pia inakugharimu pia. Sehemu ambapo unataka upeleke mzigo kwa mteja, gari haifiki, inakulazimu ushushe mzigo, uweke bega, upeleke. Hiyo ndo changamoto kubwa tuliokuwa nayo.
Kwani maeneo ya Goba kwa kiasi kikubwa hayajapimwa?
Mipango miji bado hajapimwa. Ila baadhi ya maeneo yamepimwa na baadhi ya maeneo hayajapimwa. Hiyo ndo changamoto pia.
Sasa ushauri wako, kwa sababu wewe ni mtaalamu na umekuwa hapa kwa muda mrefu, unaweza ukaishauri nini serikali kwa jinsi maendeleo ya ujenzi Goba unavyoyaona kwa sasa?
Serikali inaishauri kwamba watufikishie huduma kwa wakati. Kama kwa mfano maeneo ambayo hayajapimwa yapimwe, sehemu ambapo hamna barabara, maana huku usishangae unauziwa eneo afu hamna barabara, sehemu barabara kwenda site kwako unashangaa unapita kwa mtu. Ndio changamoto yale tunaona kwenye mtandao tuliona kwamba mtu alinyimwa barabara, changamoto inakuja kwa baadaye. Lakini kwa Goba so ujenzi ni mzuri, unaendelea kwa kasi, sio mbaya.
Kwa hiyo maendeleo ya nyuma yanavyoendelea, huwezi ukafikiria kwamba huyu mtu anapojenga nyumba ya kisasa namna hii alafu kufika kwake tu barabara ni changamoto.
Changamoto maana hata maji sasa hivi tunashukuru mabomba ndio yanapitishwa, lakini mwanzo mabomba ilikuwa hamna. Kwa hiyo unajenga na maji ya boza mwanzo mpaka mwisho unamaliza nyumba yako ni maji ya gari unajenga. So sometimes kwa mfano kama mvua zikinyesha maji unakuta haya nanili. Maji unakuta kama kwa mfano mvua ikinyesha unakuta site kwako hakuendeki kutokana na mvua zinavyozidi kuendelea kunyesha.
Wahusika wameweza kuisikia changamoto ya Goba kwamba watu wa Goba wanahitaji miundombinu, wanahitaji maji, wanahitaji huduma sahihi ziweze kufika ili wanapojenga nyumba zao za kisasa basi ziweze kushine na wao waweze kukaa katika makazi ambayo kwa kweli yana mvuto na ya kupendeza. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Nakukaribisha sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na leo tuko maeneo ya Tenki Bovu. Ni maeneo ambayo yanasifika kwa kutengeneza samani za ndani, na hapa tuko kwenye sofa. Ni tunaangalia namna gani ambavyo uboreshwaji wa sofa unavyoendana na design za kisasa ambazo sasa hivi zipo sokoni. Na hapa nimekutana na Fundi Juma, ndiye mtaalamu wetu katika kipindi cha ujenzi siku ya leo, na atatueleza sasa hivi katika utengenezaji wake wa sofa yeye amebadilika kwa kiasi gani kuendana na wakati. Kwenye utengenezaji wa sofa sasa hivi kila siku mambo yanabadilika. Na unaweza ukatuambia sasa hivi ni mabadiliko gani ambayo mnayaona ambayo yanaletwa na mitandao hasa katika utengenezaji wa sofa?
Kuna mabadiliko mengi kiasi kwamba tunajitahidi na sisi tunatengeneza, na pia watu wanaleta design zao ambazo mtu ameiona sehemu, amepiga picha, analeta pia tunamtengenezea. Kwa mabadiliko yapo kiasi kikubwa sana.
Na haya mabadiliko kwa kiasi kikubwa yapo kwenye nini?
Mabadiliko yapo kwenye miundo ya sofa na rangi pia za ngozi na vitambaa. Kama kwenye vitambaa sasa hivi vitambaa design tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatumia zamani.
Na kwenye upande wa ngozi?
Kwenye upande wa ngozi zipo zimebadilika. Kuna ngozi ambazo zimekuja zinafanana na pure kabisa, Kuna pure leather yenyewe na zinginezo, zipo nyingi.
Kwenye upande wa ngozi kumekuwa na changamoto hasa kwenye ngozi kukatika na sofa kukatika kwa muda mfupi. Hii inatokana na nini?
Kuna ngozi zipo za aina tofauti, hasa hizi PVC leather. Kuna za aina tofauti, kuna za, yani za quality tofauti. Na bei nao pia inatofautiana. Kwa hiyo kama fundi anakufungia ya bei ambayo iko chini zaidi na quality yake inakuwa na nini na inababuka haraka.
Na mtu atajuaje kwamba sasa sofa hii quality yake sio nzuri?
Kwa mteja kama mteja kujua inatokana na wewe fundi na uaminifu wako wewe fundi na kupenda kufanya kitu ambacho ukimfanyia mtu kitadumu muda mrefu na yeye ndo ataleta watu wengine pia.
Tukienda kwenye hii miundo ya sofa umesema imebadilika. Ni miundo gani mipya ambayo sasa hivi ipo ambayo ndio inafanya sasa soko la sofa liendelee?
Ipo kama hii tulokalia hapa ni muundo ambao upo lakini sio wa zamani sana, ni mpya. Kuna nyingine ambazo kama hizo hapo nazo pia ni miundo mipya. No, inatengeneza sura mpya kwenye sofa.
Na kingine pia kwenye hizi design za sofa sasa hivi naona pia mmeongeza kama stuli kwenye muundo wa sofa. Na hii stuli mmeiboresha mpaka inakuwa na vitu mbalimbali. Ni stuli ya aina gani?
Tumeongeza kitu kama hicho ili kufanya nakshi ili sofa iwe na muonekano zaidi.
Okay.
Na mteja akiona apende achukue. Kwa sababu kama hapa unapoona hapa unaweza kuweka soda, unaona. Alafu hizi kuna nyingine inafunuka hii hapa, unaweka vitu vingine kama chaji, unaona. Na hii hapa hii unachomeka kwenye switch socket, ina maana sofa ina uwezo wa kukaa kwenye ukuta ambao una switch socket.
Okay. Kwa unaunganisha umeme wako, unachaji, unaweza ukafanya kazi zako hapa wakati unakaa kwenye sofa lako. Na kwenye upande wa vitambaa vya sofa, zamani kulikuwa kuna rangi ambazo ulikuwa uzitarajii kuziona kwenye sofa. Lakini sasa hivi rangi imekuwa na sehemu kubwa sana ya kuleta muonekano ambao ni classic kwenye sofa. Kwa hapa kwenu hilo likoje?
Kwetu pia lipo. Nafikiri kama umezunguka sehemu tofauti ya eneo letu hili, tumejitahidi kuchanganya rangi tofauti katika sofa aina tofauti ili kuweza kupata muonekano mzuri sofa inapokuwa ndani kwa mtu. Kuna sofa ndogo na sofa kubwa. Kama hii tulokalia ni kubwa, sofa kubwa. Lakini kuna sofa ambazo ni ndogo, zina muundo mdogo, nazo hazichukui nafasi kubwa. Ina maana kama una sebule ndogo pia utahitaji kuchukua sofa ndogo ambayo itatosha kwenye sebule yako. Kama una sebule kubwa, basi utahitaji kuchukua sofa kubwa ili itoshe kwenye sebule yako.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tupo kwenye segment yetu hii ya Fahari ya Nyumba na tunaongelea kuhusiana na muundo mpya wa sofa kuendana na wakati. Na hapa tuko maeneo ya Tanki Bovu, ndiko ambako wataalamu hawa wanapatikana. Na kikubwa hasa ambacho kimetuleta hapa ni kuangalia mabadiliko ya sofa kuendana na wakati ambao tulionao sasa hivi. Sofa kila siku ukipita huko kuna sofa zinaendelea kubadilika. Kwenye upande wa sofa kuna mikunjo. Kwa mfano kama hapa kuna mikunjo ya hivi. Hii mikunjo ni mipya, na zamani watu walikuwa watengenezi sofa wakaweka staili kama hizo. Hizi staili zinatokana na mishono au ni nini?
Hizi staili inatokana na mishono na godoro jinsi gani utaiweka ndani.
Yeah?
Nazo pia huwa tunajitahidi, tunajaribu kubuni mionekano tofauti ili tuweze kuwapendezesha wateja wetu.
Ni kitu gani hasa ambacho mnakizingatia kutofautisha kati ya sofa zenu mnazotengeneza hapa na sofa za watu wengine? Na ni wapi mtu anaweza akaingizwa, labda tunasema akaingizwa mjini kwenye sofa?
Sisi sofa zetu tunajitahidi kuzitofautisha sana sana kwenye finishing.
Manake ili sofa iwe na muonekano mzuri, basi inatakiwa iwe na finishing nzuri. Tunajitahidi kwenye finishing na pia tunajaribu kujitahidi kuwachukulia materials zenye thamani wateja.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaongelea kuhusiana na muonekano wa sofa za kisasa kuendana na wakati. Sofa zipo nyingi sokoni sasa hivi, nzuri, zina mvuto, lakini je, mtaalamu wetu hapa anaweza akatuibia siri. Unapoenda kuchagua sofa, unapaswa kuzingatia nini?
Unapoenda kuchagua sofa hasa kama mteja, unapaswa kuzingatia viwango na ubora wa ngozi na magodoro pia. Inategemea na mafundi, tuko aina tofauti. Mwingine anaweka godoro ambazo sio bora. Lakini sisi tunaweka godoro bora ambazo zina viwango vya juu na mteja anakaa, anakalia muda mrefu, wanatuelewa na sisi wenyewe pia tunajielewa. Huwa tunapenda kufanya vitu bora ili tupate wateja zaidi.
Sofa ya spring na sofa ambayo haina spring zinatofautiana bei?
Inaweza ikawa sofa ya springi na nyingine ikawa sio ya springi, lakini thamani zilizotumika kwenye ile sofa ya springi na thamani zilizotumika kwenye ile sofa nyingine ambayo sio ya springi zikawa hazifanani.
Okay.
Ile ambayo sio ya springi ikawa na thamani kubwa, yani imetumia gharama kubwa ya material. Kwa hiyo zinatofautiana, na nyingine unakuta kama zinaweza zikafanana, lakini ina springi hii haina, ukakuta ile yenye springi ikawa na thamani kuliko ile nyingine.
Tumeweza kupata dondoo muhimu sana jinsi gani ambavyo unaweza ukachagua sofa, aina ya sofa, na hapa tumeweza kujionea aina mbalimbali za design za sofa za ngozi pamoja na za vitambaa, miundo tofauti. Yote hiyo inaweza ikafanya nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Ni wakati sasa unapotaka kubadilisha muonekano wa sebule yako, kuamua ni namna gani utachagua sofa nzuri kuendana na wakati. Nakushukuru sana Juma, na ukaribie sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana. Asante sana, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni mje mpate sofa safi, tuje tuwafanyie repair pia za sofa safi kabisa.
Shukrani sana.
Tunashukuru.
Shukrani sana.
Haya, asanteni sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Umeweza kufahamu namna gani unaweza ukakabiliana na changamoto hasa unapoenda kununua eneo, kujua ni eneo gani sahihi, hasa ununue maeneo ambayo yamepimwa. Kwenye Fahari ya Nyumba tumeangalia kuhusiana na sofa za kisasa kabisa ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya nyumba yako. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tuangalia hapa kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya kisasa, na pia kwenye Fahari ya Nyumba
Ukimix nyekundu na njano kwa muonekano inapendeza. Lakini pia kwa mtu ambaye ni fan wa Simba au Yanga, tumeamua kuwaweka wawe na umoja.
mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa East Africa TV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nikutakie siku njema.